Rabaseketeleboshakata. Hii ni tafakari ya wiki na Minister Hery Inocent. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Minister Hery Inocent, natokea LNI Ministry. Karibu kwenye tafakari ya wiki ama neno la wiki. Ujumbe wetu wa leo unasema imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Yakobo 2, yani sura ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka 22. Unasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Yakobo 2:17 na mstari wa 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Mstari wa 21. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu? Mstari wa 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Neno la Mungu linatuonesha umuhimu wa matendo katika imani zetu. Huwezi kusema unamwamini Mungu kisha matendo yako hayaoneshi kuwa unamwamini Mungu. Huwezi kusema unaamini katika uwezo wa uponyaji wa kiungu kisha ukaogopa kifo kutokana na hofu ya kuugua. Huwezi kusema unaamini Mungu amekubariki kwa mali nyingi kisha unakiri umaskini. Acha kukiri kushindwa, acha kukiri magonjwa. Ikiwa unajua Mungu wetu anatupatia uhai na uzima, acha kukiri huzuni ikiwa unafahamu Mungu wetu ametupatia furaha. Kama unamwamini Mungu, fanya kwa matendo, kisha siku zote tembea kama mtu anayejua nini anafanya na Mungu amemfanyia nini kwenye maisha yake. Kuishia kusema tu unamwamini Mungu haitoshi. Hata baba yetu Ibrahimu alifanya kwa matendo kuonesha anatii sauti ya Mungu na kuamini. Je, unafikiri kama ni kwa kusema tu kuwa unamwamini Mungu inajitosheleza? Basi kusingekuwa na mtu awaye yoyote anayepitia changamoto ili hali tayari anamwamini Mungu. Acha kukiri madhaifu. Fuatana na mimi katika ukiri huu. Asante Baba Mungu mkuu kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kuwa ninapokea ukuaji kila siku kupitia neno lako. Na kusihi ukaiguse na kuimarisha imani yangu siku zote, mara zote nikaitendee kazi imani yangu. Niamini kile ulichosema kimekuwa kama ambavyo umesema, na hakika hakuna jambo lolote la kuzuia kupokea muujiza wangu na baraka zangu. Imani yangu ipo hai na imeimarishwa, nami ninapokea kupitia imani nilionayo kwa Bwana wangu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ukawe na wiki njema na yenye baraka. Haleluya.